Hello mpenzi mtazamaji wa Uni Media, kama ilivyoada leo Uni Media tupo katika chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere, chuo cha Mwalimu Nyerere University. Sasa tupo katika jengo la utamaduni. Leo kuna tamasha dogo ambalo linaendelea kuhusiana na UVCCM, umoja wa vijana katika CCM. Sasa tupo na rais wa chuo cha Mwalimu Nyerere, tuweze kufahamu machache kuhusiana na hii tamasha, mengine tutajifunza mbele zaidi. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Agustino Evaristi, ni rais wa serikali ya wanafunzi MASO, chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kigamboni. Kipekee siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 7 2020, kama tawi la UVCCM chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, tuliona ipo haja ya kuandaa kongamano ambalo lenye lengo maalum ya kufanya maombi kwa ajili ya taifa letu, Chama cha Mapinduzi, lakini kipekee zaidi mwenyekiti wetu wa chama na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo ni tukio lenye lengo la kufanya maombi maalum kabisa kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu 2020.
Je, uliweza kuandaa vipi wa vijana wako wa Mwalimu Nyerere na vijana ambao wameweza kuhudhuria katika hii tukio? Je, mliwaandalia kitu gani ambacho ni special kwa ajili yao?
Kipekee kwanza nitoe pongezi kwa uongozi wangu wa tawi, akiwepo mwenyekiti Muziri Mkarola, katibu pamoja na wajumbe wa kamati ya utekelezaji. Wao kama uongozi wa tawi ndio waliweza kuandaa tukio hili kwa kushirikiana nasi kama serikali ya wanafunzi, kwa sababu pia na sisi tunatokana na Chama cha Mapinduzi, ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo tukio hili liandaa madhubuti kabisa, kwanza kuonyesha kwamba ipo haja ya kufanya maombi maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Ndugu mwandishi, utakumbuka kama taifa letu tumekuwa na awamu kadhaa za uongozi, wote walifanya vizuri kwa nafasi yao, lakini pia kipekee tumekuwa na zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye ameweza kutupigania kama taifa toka tulipotoka mpaka sasa. Tunashuhudia wazi jinsi Mungu aliweza kutusimamia katika janga zima la corona. Mheshimiwa Rais aliweza kusimama imara mpaka tumeweza kuishinda ile vita. Lakini kipekee hivi karibuni, kama mmeweza kusikia, kama taifa tumeingia katika uchumi wa kati. Hizi pia ni juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya kutupa Mheshimiwa Rais, lakini pia kuweza kumuongoza vyema mpaka tukafika sasa. Kwa hiyo tukio hili lengo kwanza ni kurudisha kwake Mungu, lakini pia pamoja na kuomba, wakati wa corona tulikuwa tunasema tumuombe Mungu lakini tuchukue tahadhari. Vivyo hivyo leo tumekuja kumuomba Mungu kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi na taifa kwa ujumla, lakini pia mikakati ya kushinda uchaguzi huu unaokuja mwezi Oktoba inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tukio la leo, mbali na maombi tulichoandalia wanafunzi wetu, pia leo tunapikana hapo ndani kupeana ujuzi mbalimbali, mikakati ya namna gani tukamsaidia Mheshimiwa Rais katika kushinda uchaguzi wake mkuu, lakini pia katika utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi na ilani yake kwa ujumla.
Na tumeweza kugundua kwamba palipo na faida hatukosi hasara. Je, kupitia hiki kipindi cha rais cha sasa hivi ambacho kimeenda kutokea, kuna hasara baadhi ambazo ameweza kuziona kupitia UVCCM au kuna faida pekee ambazo ameweza kuziambulia?
Kupitia UVCCM naweza nikasema ni faida tupu, kwa sababu umeweza kuona, na kipekee namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ameendelea kutuamini vijana katika nafasi mbalimbali. Tumeona hivi karibuni katika teuzi zake zote ameweza kuweka viongozi vijana. Tumemwona Kenani viongozi, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Iringa. Kwa hiyo UVCCM hakuna hasara, naweza kusema ni faida tupu, kwa sababu limekuwa tanuru la kupika vijana ambao sasa wanaenda kuitumikia jamii katika nyanja mbalimbali. Binafsi pia naenda kustaafu kama rais wa serikali ya wanafunzi, lakini bado pia na jukumu kubwa la kwenda kufanya katika jamii yangu huko Mvomero, Mzumbe nilipo, lakini pia mahala popote ambapo pale patakuwa pana uhitaji wa kijana wa kwenda kufanya jukumu fulani kwa ajili ya taifa letu.
Na je, unawaambia nini vijana ambao wanakutizama kupitia Uni Media? Unawafundisha kitu gani kupitia UVCCM na kupitia vijana ambao unaweza kuambia?
Nimekuwa nikiongea mara kadhaa kuhusu swala zima la vijana, ambao naweza nikawagusia ni kitu kimoja. Sisi kama vijana inabidi tutambue ni walinzi wa chama cha kwanza, lakini pia ni walinzi wa taifa, lakini pia tuna wajibu wa kuendelea kulitumikia taifa letu katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, kwanza lazima tutambue sisi tuna nafasi kubwa kabisa ya kufanya mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo usia wangu kwao inabidi watambue kama vijana tuna wajibu wa kwenda kuziendea nafasi mbalimbali za uongozi, lakini pia kipekee tuwe na nafasi tusiwe na nafasi, kama vijana bado tuna wajibu mkubwa wa kuitumikia jamii yetu, bado tuna wajibu mkubwa wa kuitumikia Chama cha Mapinduzi, bado tuna wajibu mkubwa wa kulilinda na kulitumikia taifa letu la Tanzania.
Na je, mmejipangaje kuhusiana na mwaka unaofuata? Maana tunaenda kumaliza muhula hii wa tano. Je, mnajipangaje na muhula ambao unafuata kupitia awamu ya pili?
Kwanza kama vijana tunaenda kuzigombania hizo nafasi, kwa sababu tulishasema wazi kwamba nafasi ya urais hiyo tumemwachia Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli, kwa sababu kwanza anaweza na anatosha. Lakini kwenye udiwani, Kwenye ubunge. Hizo nafasi tunaenda kupambana nazo vijana wote kwa umoja wetu. Tunaamini ili pia kuleta impact katika jamii, lazima pia kama vijana sisi tukazishike hizo nafasi. Lakini pia uhusiano kwa vijana, hizi nafasi ni lazima tuzitendee haki. Uongozi sio jambo la kukaa tu, lazima tujitoe, lakini tukizivaa shida za watu ili tuweze kuleta impact katika jamii zetu. Kwa hiyo kama vijana tuna kazi kubwa ya kwenda kulitumikia taifa letu.
Ni jambo gani wewe kama kiongozi, pia wewe kama kijana, sawa, ambalo unajifunza kupitia kwa Mheshimiwa JPM ambao unaweza kuambia vijana wenzako kupitia Uni Media?
Kikubwa ninachojifunza kwa Mheshimiwa Rais kwanza ni uchapakazi, uwajibikaji, uadilifu, uthubutu na msimamo. Unaweza ukaona Mheshimiwa Rais, na sisi hatuendani umri kabisa, ni mtu ambaye ameenda umri na ni mzee naweza nikasema, lakini mwenye nguvu. Sasa kama tunamuona mtu ambaye ameenda umri lakini anakuwa na fikra pana, anaona mbali, anachapa kazi, ana misimamo, sisi kama vijana tunafanya nini? Ambao bado tuna nguvu, tunaweza tukakimbia, tunaweza tukatembea, tunaweza tukaruka kichulachula. Kwa hiyo tunajifunza kuna deni kubwa sana la kufanya kama vijana, kwa sababu kama Mheshimiwa Rais kwa nafasi yake anafanya vile, sisi kama vijana tunafanya nini? Kwa hiyo katika nafasi zetu kama vijana lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa waadilifu, tunakuwa wachapakazi, tujitoe, tuwe wazalendo, tukafanye kazi kwa maslahi mapana ya jamii. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, lakini kwa maslahi mapana ya jamii na sio yeye. Lakini unakuta kuna baadhi ya vijana viongozi wakipewa nafasi wanafanya majukumu yao, lakini kwa maslahi yao binafsi. Sasa ni jambo la kushangaza kwa sababu Mheshimiwa Rais ambaye umri wake umeenda, yeye kesho zake sio sawa na kesho zetu. Sisi tuna kesho nyingi. Sasa kama Mheshimiwa Rais anafanya mambo kwa maslahi mapana ya kesho nyingi za taifa letu, sisi kama vijana ambao tuna kesho nyingi zaidi yake tunafanya nini? Kwa hiyo tunapata challenge kubwa kutoka Mheshimiwa Rais kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya kama vijana kwa ajili ya taifa letu. Na binafsi najifunza mengi na namuona kama mwalimu kwangu ambaye pia ananisaidia na ataendelea kunisaidia katika harakati zangu mbalimbali za kiuongozi.
Niseme shukrani sana kwa muda wako ambao tumeweza kuongea na wewe. Mpenzi mtazamaji wa Uni Media, kama tulivyoweza kusikia machache, tuseme kwamba asante kwa kutazama kipindi chetu. Hii ni Uni Media. Fuatilia katika YouTube account yetu Uni Media, lakini usisahau katika Instagram, Twitter Uni Media TZ, utatupata vizuri sana. Subscribe pale ili kuweza kupata habari zote na matukio kwa wakati. Asante.